Kuna swali ambalo linakuwa zuri sana kujiuliza. Swali lenyewe ni kwamba kama wewe una mtoto wa kiume anatamani siku moja aje aoe, kama anatamani siku moja aje aoe, anatamani kuwa na mke kama wewe. Kuna watu walijaribu kuuliza, kuna mmoja siku moja nilifundisha hivi akaenda kuuliza akanirudishia jibu. Tena mtoto wake mkubwa alimuuliza akiwa yuko form 5, sasa hivi yuko chuo kikuu. Alimwambia, mama, mimi sitaki kabisa kuja kuoa mwanamke kama wewe. Unajua mtoto hadi kumwambia mama yake hivyo usoni, sitaki kabisa mimi kuja kuwa na mwanamke kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wako vijana ambao leo hii tunalalamikia ushoga, tunalalamikia ulesbian, lakini kutokana walivyoona mama zao wanawatendea baba zao, hawana hamu hata siku moja ya kuoa. Si tunafahamu hilo? Kwa hiyo yale unayoyatenda kwenye ndoa yako yana madhara makubwa sana kwa kila anayeona na kusikia. Ndio maana tunasema ndoa ni chombo cha uinjilishaji. Ndoa inatakiwa ihubiri Injili. Yale unayoyatenda usifikiri unamtendea yeye tu, unayoyatenda yana madhara kwa wengi sana na madhara mapana. Huyu mmoja mwanaye alimwambia kabisa, mimi sitaki kuja kuoa mtu kama huyu hata siku moja. Anasema akamuuliza, anasema nilishtuka mdomo ukabaki wazi. Akamuuliza, kwa nini mwanangu? Akasema, yaani mama, una mdomo, una kelele muda wote, mama una mdomo, una kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie, kwa sababu tunayofanya yana madhara mapana. Tunaweza tukawa tunalia hapa tunalalamika, vijana hawataki kuoa. Mtu mwingine anahangaika kijana hataki kuoa, kumbe kijana hataki kuoa kwa sababu ya wewe mama. Sasa hivi katika counseling na binti ambaye natembea naye kwenye counseling, na mabinti kadhaa ambao tuko nao, lakini baadhi ya mabinti wanapata shida, wanakataa wachumba. Sasa hivi wana miaka inafika 40, inazidi 40, kwa sababu ya jinsi ambavyo mama zao. Sasa mama zao hawajui, mama zao walikuwa wanawasimulia maovu ya baba zao kuanzia wakiwa wadogo. Sasa leo hii mimi na mama mzazi wa binti tunahangaika, tunamlilia Mungu, lakini mama hajui kwamba yeye ndio sababu. Binti toka utoto anapata akili, anasimulia maovu ya baba zake, yeye anatamanije kuwa na mume? Huyo si ndio mume wa kwanza aliyemuona mume wa mtu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo tunayoyafanya yana madhara. Kwa hiyo mwanangu, unapoingia kwenye ndoa unatakiwa umtangulize Mungu, na kila unalofanya ulichunguze lina utukufu wa Mungu ndani yake, kwa sababu kila unachofanya, ile ndoa inapaswa kuwa ni uinjilishaji kwanza kwa wale walio ndani. Mungu atakapokujalia watoto wako, kuna ndugu, kuna yote aliyeko pale, ile ndoa tunaposema Mungu ni upendo, wanatakiwa waone kwamba wewe unapenda. Namuomba Mungu mume wako pia akakupende sana. Lakini madhara huwa yanakuwa makubwa pande zote mbili zinapokuwa vurugu. Pande mmoja ukiwa hauna vurugu, pande mmoja unafanya yale yapasayo, Mungu huwa anaingia kwa huyu mmoja kuwa mlango na kurekebisha kote. Kwa hiyo wewe ukatende yapasayo na Mungu ataendelea kusimama bila kujali yeye anafanya nini, ila wewe tenda yapasayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ndoa yako ikahubiri Injili yenyewe kabla hujasema kwa kinywa chako kwamba jamani, Yesu anakupenda, kabla hujasema, kwa sababu Biblia inasema Yesu mwenyewe anaongea kwamba yeye ni mume kwetu sisi, anasema yeye ni mume kwa kanisa, si ndio? Yeye analipenda kanisa. Kwa hiyo mtu anapoangalia mimi ninampenda mume wangu, pale tu anajifunza Mungu ni upendo. Ile ni somo tosha kabla sijaongea kwa kinywa. Kwa hiyo ndoa yako ikahubiri hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tena Mungu ni upendo. Mungu anatupenda hata tunapokosa. Watu wengi sana wanawake wamepitia matatizo makubwa sana kwa sababu waume zao wakikosa. Yaani wanawake hata tuliookoka, kusamehe sio sehemu ya mjadala wetu. Yaani mume amekosa, ni kila siku atakaporudi nyumbani ni mazungumzo kuhusu hilo kosa, mpaka hana hamu ya kuingia kwenye nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka anapoteza hamu ya kuingia kwenye nyumba yake. Maeneo mengine unakuta wanaume wanakuwepo kwenye mabaa muda mwingi, wamekaa kwenye mabaa. Kuna kipindi baadhi ya wanaume nilikuwa ni watu ninaowafahamu, nikawa nawauliza hiki ni kitu gani hiki? Wanasema ninakaa kaa hapa, yaani nikirudi nyumbani nikute yule mwanamke amelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitakuwa hivyo kwako mwanangu, kwa sababu wewe utakwenda kuwa mke mwema, mke anayesamehe, mke anayeachilia. Mara nyingi wale wanawake wanaokuwa na gubu kwenye nyumba zao, sio kwamba wale wanaume hawana makosa. Mara nyingi wale wanaume wana makosa. Kama ndio alitoka nje ya ndoa, alitoka kweli, alifanya uzinzi kweli, mpaka akamfumania kweli, mpaka akaona message kweli. Jamani, kwani dhambi ni hiyo tu? Kama limepita silipite, tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hilo ndio kila siku anasema ni hilo hilo ni hilo hilo.
Huyo mwanamke. Akirudi leo hela sina, hela umepeleka kwa huyo mwanamke. Mpaka mtu anasema Mungu wangu, mimi ya madhambi yangu haya, Mungu sio kaniokotea wapi. Anabaki huko kwenye baa mpaka saa 5 za usiku. Bwana Yesu asifiwe sana.